Yaliyotikisa bungeni leo
Sio wapiga majungu, mnachukua maneno yetu mnayapeleka kule ndani, yanageuka kwamba huyu ni mwongeaji. Hapana.
ni Novemba 3, 2022. Mapema shughuli za bunge zinaanza, ikiwa ni mkutano wa 9 kikao cha 3, ikiwa ni siku ya maswali kwa waziri mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaanza kwa kutoa taarifa hizi mbili muhimu.
Katika kukabiliana na changamoto ya moto inayojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi ikiwemo Mlima Kilimanjaro, naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA katika kuhakikisha kuwa: moja, kinaundwa kitengo ndani ya TANAPA na KINAPA cha kukabiliana na majanga au maafa yanayotokea ndani ya hifadhi. Mbili, kuwekeza kwenye matumizi ya teknolojia ya kisasa hususan katika tahadhari, utambuzi na uzimaji moto. Na tatu, kuimarisha shughuli za doria na uokoaji wa kushirikisha jamii na wadau. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesikia hoja za wafugaji kuhusu mapungufu ya kanuni, usimamizi wake na utekelezaji wake na gharama kubwa ya uwekaji hereni za kielektroniki, na inaona kuna haja ya kufanya upya tathmini ya zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, hivyo basi serikali imeamua kusitisha utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 31 Januari 2023, wakati ikiendelea na tathmini ambayo itawezesha kutoa mwongozo wa namna bora zaidi ya kutekeleza zoezi hilo kwa mafanikio.
Kisha wabunge wanapata nafasi ya kumuuliza waziri mkuu maswali.
Mheshimiwa Spika, zoezi hili la uvalishaji hereni kwa ng'ombe lilianza katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, na ikafikia mahali mpaka kutishwa kwa wafugaji, na mimi mbunge nikalazimika, kwa sababu ilikuwa ni kauli ya serikali, nikapita kuwahamasisha wafugaji kutii maagizo ya serikali, na wakatoa hiyo fedha ya shilingi 1750. Leo kuna maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa. Kwa kuwa ni utaratibu mzuri, mlileta nyewe upigaji chapa, sio wafugaji. Serikali itoa maagizo na wafugaji wakalipa. Leo likaja agizo jingine la uvalishaji hereni, wametii. Naomba kujua Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni nia njema ya serikali, kwa wale ambao walikuwa tayari wameshalipa hiyo fedha itakuwaje ili na wao wajione ni sehemu ya wafugaji wengine wa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo. Hatujasitisha malipo. Tumesitisha zoezi hili ambalo linalalamikiwa ili kuipa nafasi serikali kupitia Wizara ya Mifugo kufanya tathmini ya mapungufu ya kanuni iliyowekwa ili kuweza kufanikisha zoezi hili vizuri kwa kushirikisha na wadau.
Ukafuata wakati wa maswali ya kawaida, ndipo mawaziri wanakutana na vibano kutoka kwa wabunge.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wakati wenzetu wanakwenda katika 4G katika jimbo langu Mheshimiwa Spika, baadhi ya vijiji havina kabisa mawasiliano ikiwepo kijiji cha Muhanga, kijiji cha Kintanula na kijiji cha Lulanga. Ni lini sasa serikali itatimiza ahadi yake ya muda mrefu ya kupeleka minara katika vijiji hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge tunawasiliana mara kwa mara na hivi vijiji tayari alishanijulisha, na bahati nzuri vipo katika bajeti Mheshimiwa Spika. Na katika bajeti hii ni kwamba kilichokuwa kinasubiriwa ni tenda kutangazwa, na tenda tayari imeshatangazwa kama ambavyo nimesema Mheshimiwa Spika, tarehe 20 Oktoba. Tunasubiri tu mchakato huu ukamilike ili utekelezaji wa miradi hii ianze mara moja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui kama unaangalia na wewe wabunge wengi bado wamesimama hapo kuashiria kwamba hii minara ni mtihani. Hebu watie moyo wabunge, maana wako wengi, hawezi kupata nafasi wote. Hapa nitawapa wachache tu. Sema neno kuhusu mawasiliano, maana kwa nchi yetu ilipofikia sasa hivi tunatoa huduma hadi kule jirani.
Haiwezekani hapa kwetu tukawa hatuna, alafu tunamuona Mheshimiwa Waziri ameenda DRC Congo kupanua mawasiliano. Mheshimiwa Waziri, hebu sema neno kuhusu wabunge hao waliosimama.
Lakini pana prosesi ya kutangaza tenda na kupata wakandarasi. Wabunge wengi sana, majimbo mengi, minara hii imefika kwenye maeneo yao. Wako wenye minara 10, minara 7, minara 5, na kwenye bajeti yetu tulitoa hii orodha. Wito wangu ni waombe waheshimiwa wabunge tuangalie kwenye ile orodha. Kama kuna kata ambazo hazina kabisa na hazijaorodheshwa kwenye ile orodha, tunao mradi mwingine ambao tunahangaika nao kupatia fedha wa minara karibia 2600 na kitu. Kwa hiyo baada ya muda hili jambo tutalifikisha mwisho. Nataka niwaombe mvumilie, mchakato unakwenda vizuri.
Mheshimiwa Waziri, tusaidie ile orodha wabunge wakaangalie wapi? Hiyo orodha ya maeneo ambayo yametajwa wakaiangalie wapi?
Mheshimiwa Spika, tulipoleta bajeti yetu tuliambatanisha hiyo orodha. Ziko orodha za aina mbili na kwenye vishikwambi hiyo orodha imo. Ukiangalia kwenye bajeti ya wizara yetu tuliambatanisha orodha ya minara mipya inayojengwa, orodha ya minara ambayo imeisha lakini haijawashwa, lakini tukaambatanisha orodha ya minara 488 ambayo tunaiongezea uwezo kutoka 2G kwenda 3G mpaka 4G. Orodha hii imo kwenye vishikwambi kwa sababu tuliwasilisha bungeni wakati tukiwasilisha bajeti yetu hapa.
Mheshimiwa Waziri, nakubaliana kabisa na wewe. Tusaidie kwa sababu utekelezaji uko ngazi tofauti. Tusaidie hii orodha ambayo hili ulilosema Disemba ndio linaisha, ile orodha ile tuipate, waheshimiwa wabunge waweze kuwa wanawaambia wananchi wao kule kwamba lini watapata mawasiliano. Kwa hiyo tusaidie ile ya Disemba.
Mheshimiwa Spika, wizara yangu iko tayari kuwasilisha hapa bungeni orodha hiyo kwa kila mbunge ili apate na maeneo yake na lini utekelezaji utafanyika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, orodha italetwa ofisi ya katibu alafu mtawekewa kwenye vishikwambi.
Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki kwa mara ya kwanza tangu kuteuliwa anapata nafasi ya kuwasalimia wabunge.
Yako mengi ambayo tutayafanya, hakuna mapya. Nitaendeleza yale ya watangulizi wangu waliotangulia, lakini vile vile tutakuwa wasikivu kuweza kuwasikiliza waheshimiwa wabunge. Jana nilikuwa na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dodoma, leo nitakuwa na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam na kesho nitakuwa na wabunge wa mkoa wa Mbeya mpaka bunge litakapokamilika. Naamini tutaweza kuwa tumemaliza mikoa yote.
Kisha majadiliano yakaendelea, ikiwa ni wabunge kupokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kuhusu utekelezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021.
Hoja za kamati kwamba bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa na za serikali kuu, mashirika ya umma na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021.
Kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu hesabu za serikali za mitaa zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021.
Kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021. Majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na majadiliano.
Wabunge wanaendelea kutoa michango yao huku hoja mbalimbali zikiibuka.
Pale najiuliza wasomi walikaa na kudiscuss kutengeneza ile hoteli unaita. Mheshimiwa Spika, wakati Dodoma hapa tuna maeneo ya heka 10 na yeye ndo alikuwa anauza viwanja. Mheshimiwa Spika, hii hoteli ilikuwa nzuri na ya mfano ya kutengeneza jiji, ingekuwa sehemu yenye heka 5.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, hivi vitu ni vitu ambavyo unatengeneza soko tunajisifu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunambi.
Tuambiwe ritani. Hizi ni hela za wananchi.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Msukuma. Tulikuwa tumeangalia kwenye hoteli anazosema kuna ile ya mjini, ile inaitwa drop off hotel, na lengo tuliangalia viability of the project, returns on investment, tuliangalia pia muda gani utatumika kwa ile, kulingana na andiko letu ilikuwa ni miaka 6. Sasa hoja tulisema wa engage operator ili operate, lakini kwa ndani ya miaka 6 ile fedha ilikuwa inarudi bilioni 9. Na kwa maana ya maeneo yanayosema mji wa serikali, tukaona lile eneo ni kubwa, tukatengeneza hoteli nyingine ambayo ni ya nyota 4, yenye parking kubwa sana. Kwa hiyo msingi wa hoteli ya mjini ni drop off hotel, hata Dubai zipo. Asante.
Mheshimiwa Msukuma, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, siipokei, mwenye macho ameona na amesikia mwenye masikio, kwa sababu tutajibishana na mheshimu ni mdogo wangu na ni mheshimiwa mbunge, lakini ni lazima tushauri vitu vyenye maendeleo. Mheshimiwa Spika.
Bahati mbaya, Mheshimiwa Spika, benki nyingi zinatangaza kwamba zinakopesha wakulima, lakini hazifanyi hivyo. Nyingi hawakopesha wakulima. Ni benki moja tu, benki ya kilimo, ndio ambayo imefanya kwa vitendo kukopesha wakulima kiwango kikubwa cha fedha. Wengine wafungua dirisha, lakini ukienda waambia hatujaanza kutoa mkopo.
Suala la uwanja wa ndege wa Kilimanjaro na Kadco vinaibuka kuwa gumzo.
Uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ni mali ya serikali. Serikali mwanzoni kulikuwa na wabia mbalimbali pamoja na Kadco, lakini serikali ilinunua hisa zile na kwa mkopo wa CRDB na ikalipa. Kwa picha iliyopo, ili tusichanganye wananchi wa jimbo la Hai ambao kule kuna swala linaendelea chini ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, wakadhani uwanja wa ndege sio mali ya serikali. Naomba tuweke sawa hapa, ule uwanja ni mali ya serikali.
Kwa sababu umezungumzia hili jambo la Kadco na kwamba linaweza likawachanganya wananchi, ukasema mimi nikuongoze, huo ndio uhalisia. Uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ni wa serikali. Ambacho kinazungumzwa hapa ndani hakina uhusiano kabisa na umiliki wa kile kiwanja cha ndege. Kinachozungumzwa hapa ndani ni mshangao kwamba kama ni wa serikali, Kadco inafanya nini pale? Kwa hiyo wananchi pia waelewe hivyo, uwanja ni wa serikali na mambo yote yanayoendelea huko kwa ajili ya maboresho ya ule uwanja yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Makame Mbarawa anasimama kuchangia hoja hiyo.
Eleza kwa sababu leo limezungumzwa sana kwamba kampuni ya Kadco ni kampuni ambayo inamilikiwa na watu wa nje, wakati sio kweli. Kwa 100% inamilikiwa na Watanzania, yani ni serikali.
Mheshimiwa Waziri, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unaendeshwa na kampuni gani?
Uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unaendeshwa na kampuni ya TA Tanzania, inaendeshwa na kampuni ya Tanzania Airport Authority, Airport Agency TAA.
Ngoja ngoja kidogo waheshimiwa wabunge. Wakati serikali ikilipa pesa 2009 na kununua zile hisa na kurejesha uwanja kwenye umiliki wa 100%, ule mkataba unazungumziwa sasa hivi ni mkataba gani baada ya kuwa serikali imeshalipa pesa zote?
Ndio. Ni mkataba ambao ni wa serikali kwa 100%, lakini kwa jina unaendeshwa na kampuni ya Kadco. Ni jina tu, lakini kampuni yenyewe ni ya serikali kwa 100%. Mimi ninaweza kuitwa Peter ama nikaitwa Mbarawa, lakini hakutokuwa na tofauti yoyote, ndio nitakuwa ndio mimi tu mheshimiwa nani.
Unajua tunapata yani hii changamoto kwa sababu sasa hivi waheshimiwa wabunge hatuamshi jambo jipya. Tunatazama taarifa za mkaguzi wa hesabu za serikali amesemaje. Mkaguzi wa hesabu hicho alichokisema, kamati wamepata nafasi ya kuonana na wizara na hao watu wa Kadco na TAA, bado inaonekana kuna changamoto. Na ukisoma taarifa ya kamati yetu inasema kwamba yani wanazungumzia mkataba kwamba mkataba unaisha Juni 2023. Ni mkataba gani? Kwa sababu Kadco kimsingi ile iliyokuwepo awali ni kwamba haipo.
Ndio msingi kisheria ni kwamba ile kampuni iliyokuwepo awali sasa haipo kabisa. Kama haipo, haya mazungumzo ya mkataba yanatokana na nini? Moja. La pili, kwa nini hiyo KADCO wakati serikali iliponunua haikurejesha TAA kama ambavyo TAA inafanya Dar es Salaam ifanye na huko, kwa sababu haya yote yasingejitokeza kama CAG hakuonyesha kuna shida. La tatu, pesa umeeleza hapa, na mimi ni wapongeze sana serikali kwamba mnafuatilia kwamba KADCO inalipa pesa. Sasa hata wewe unaona ni KADCO inalipa pesa, sio serikali inajilipa pesa. Hii KADCO imezishikilia wapi hizi pesa ambazo kwa kawaida zinashikiliwa sehemu nyingine, alafu yenyewe ndio inailipa serikali? Hayo tu Mheshimiwa Waziri, alafu tuendelee na michango mingine.
Hili la kwanza, kama ulivyosema, mkataba unaisha, tutalifanyia kazi. Hilo nataka sitaki kulizungumza sana, naomba tulichukue tu tulifanyie kazi, tuone mkataba unaishaje na tunafanyaje. Lakini kuna mpango wa serikali ambao sisi wenyewe tunataka kuhakikisha kwamba KADCO inarejea kwenye TAA. Hiyo tunao mpango, lakini kwa sasa lazima kwanza tubadilishe sheria ya TAA ambayo inasimamia kiwanja cha Dar es Salaam, kiwanja cha Mwanza na viwanja vingine, kwa sababu kama nilivyosema TAA sasa hivi inasimamiwa na sheria ya uwakala agencies. Kwa vile tunalotaka kulifanya kwanza ni kuhakikisha kwamba TAA inakuwa mamlaka. Baada ya hapo mchakato then wa kuhamisha KADCO utaendelea, na mazungumzo yameanza muda mrefu ya jambo hili kwamba KADCO lazima iwe chini ya TAA. Hiyo tunaifanya na tutaendelea kuifanyia kazi. Hilo la kwanza. Pesa zinawekwa wapi? Pesa kama kuna kaunti mbalimbali inawekwa kaunti, mashirika yote ya serikali mengi yanaweka akaunti zake kwenye BOT. Naikwa BOT, na ikifika wakati wa kuweka wa kulipa dividend inatoa BOT inaipelekea serikali. Kama taasisi nyingine ilivyo TPA na nyingine zote, kuna kuwa na akaunti maalum ambayo inaikwa akaunti kubwa inaikwa BOT. Wakitaka kutumia kawaida wanaomba kibali kama taratibu zinavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, naomba hilo kwa ufafanuzi wa jambo hili, lakini kwa ufupi tu tutalichukua na tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba KADCO mwisho wa siku inarudi chini ya TAA. Mheshimiwa Spika,
Sasa mimi nitakupa tena nafasi, sio leo, ili haya mengine ukayafanyie kazi. Nitakupa tena nafasi Jumamosi wakati wanahitimisha
ndio.
wakati wanahitimisha wenye viti wetu mawaziri, mtapata nafasi ya kufafanua mambo mbalimbali, na wewe Mheshimiwa Waziri pia utapewa.
Sawa.
Utaturahisishia ili bunge liweze kufanya maazimio ambayo kwanza yanatekelezeka, pili yana uhalisia wa huko nje.
Ndio.
Utatusaidia kufafanua hii KADCO akaunti yake iko pia BOT kwa sababu ni ya serikali 100%.
Ndio. Sawa.
Kama pia akaunti yake iko kule. Alafu ulisema una mambo mawili. Kwa hili la KADCO umeshatoa maelezo, haya mengine ambayo nimeuliza kama ulivyosema utalichukua, utayatolea ufafanuzi Jumamosi. Hilo la pili sasa nakupa fursa.
Kipindi cha kwanza cha kikao cha tatu kinahitimishwa hadi baadaye jioni majira ya saa 11 bunge likarejea tena. Wabunge wakaendelea kutiririsha michango yao huku wakionyesha kukasirishwa na uzembe unaofanyika kwenye maeneo mbalimbali na kutaka hatua kali zichukuliwe kwa maslahi ya taifa.
Dawa ambazo zimekaribia kuexpire waziache hapo hapo bohari. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani kabisa unajua mpaka moyo unauma, unateketeza dawa za bilioni 7. Mwaka 2018-19 wameteketeza dawa za bilioni 7.3. Mwaka 19-20 dawa za bilioni 1.5. Hapo ilipungua, tunashukuru. Sasa maajabu na kweli, mwaka 2021 wanaenda kuteketeza dawa za bilioni 3.5. This is not fair.
Cha kupigia kwenye miradi na sisi tupo, haiwezekani. Tumekuja hapa bungeni kufanya kazi gani? Leo tulikuwa tunajadili mswada, kuleta mswada hapa wa bima, na wabunge tunalalamika kwamba wananchi hawana uwezo wa kuchangia. Kumbe fedha ambazo zingeweza kulipa zimekwenda kulipa riba, na sisi tupo. Halafu serikali imeshindwa kuweka utaratibu wa kisheria wa kuteua board, executive board Inateua bodi ya ushauri ili mradi iwe na mkono wake na yenyewe, au kuna namna gani humo ndani? Serikali mtueleze haya maneno haya. Ni zaidi ya bilioni 2. Ngoja niangalie hapa. Ni zaidi ya bilioni 2.5 hivi. Bilioni 2.255. Hawana sifa. Kuna wataalamu wamebobea, wako kule ofisini, wanatoa kwa watu ambao hawana vigezo. Watoto walala hoi wanakosa hela hizi. Mheshimiwa Spika, nilikusikia jana unasema hawa wataitwa. Hivi bado wapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana hata waziri mwenyewe wa elimu alipouona huu uozo akateua kamati.
Taarifa.
Alipoteua kamati ikaenda kukwamishwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa inatolewa kwa ridhaa ya kiti. Endelea mchangiaji.
Kamati ikaenda kukwamishwa. Maana yake nini? Unajua sheria haina mbadala. Sisi ndo watunga sheria. Akikwamishwa waziri kamati yake, maana yake serikali imekwamishwa kufanya kazi. Hao bado wapo. Waziri tena profesa. Mbona tunachelewa nchi hii? Mbona tunataka kuchelewa? Hao hawana mjadala. Hao waanzeni kuchukua hatua mara moja. Haiwezekani serikali inakwamishwa na taasisi ambayo yenyewe imeiweka. Alafu sisi bunge tuko hapa. CAG leo sasa anafanya kazi yake. Leo lazima tuamue. Haiwezekani. Tuliomba ubunge kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Hapana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wengine wametupa kamati ngumu kweli. Kamati ya PAC ya kuangalia wezi usiku na mchana, wezi. Na kamati hii inamaliza kila siku usiku saa 2. Hizi kamati ni nzito kweli. Halafu tuache hawa. Tumeumia migongo hawa. Mheshimiwa, azimio letu tuchukue hatua iwezekanavyo. Hao hawapaswi hata kukawia. Kama ni Jumamosi wangeitwa, sijui waitwe lini, sijui kesho asubuhi, ili kwanza kamati wanyonge, alafu sasa azimio letu nalo Jumamosi tukamalizie.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Conchesta pamoja na mchango wake mzuri, lakini nimejaribu kutafakari hapa. Amezungumza moja ya hoja ambayo kwenye taarifa CAG haipo, na amegeneralize kwamba wakuu wa wilaya wanaweza kulambishwa tu hela kadhaa. Ameizungumzia general, not in a specific case. Lakini pili, kwa kufanya hivyo, kama mkuu wa wilaya hiyo kuna ushahidi wa kwamba alipewa fedha hizo, kuna mamlaka na hatua za kuchukua zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka kumbukumbu sahihi kwamba kwa nafasi ya wakuu wa wilaya ni nafasi ya kikatiba na wanaapa viapo vya utii wa utekelezaji wa majukumu yao, na wana sheria ya tawala za mikoa ambayo inaelekeza majukumu na wajibu wa mkuu wa wilaya, na sambamba na hivyo tunavyo vyombo pia vya, tunayo PCB, tuna mamlaka nyingine, lakini pia zipo kwa utaratibu kama wa masuala ya tuhuma za rushwa au ufujaji wa fedha. Serikali na utaratibu wake. Kwa hiyo nitaka tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli pamoja na mchango mzuri, namshukuru sana mamangu, lakini kuweka sawa isiende rekodi vibaya kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wanafanya kazi kubwa na nzuri sana kwa nchi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Conchesta, unapokea taarifa hiyo ya Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Conchesta, mimi sipokei hayo.
Hebu ngoja kwanza.
Sipokei Mheshimiwa Mwenyekiti kwa
Hebu ngoja kwanza. Hebu tuelewane vizuri. Hebu keti kwanza. Hoja ya naibu waziri anasema umetaja milioni 90 on a specific person, on general term. Sio mtu hata kumtaja jina. Sasa kama umezungumzia kwa wilaya wanafanya hivyo, hiyo lazima ufute kauli. Otherwise utuambie, uthibitishe. Hoja yake kama ingekuwa specific, hapo sawa. Kwa hiyo hebu tuende vizuri hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijawa specific.
Sijataja jina la mtu hapa. Lakini jambo hili liko kwenye taarifa ya CAG. Ona, liko kwenye taarifa ya CAG ndiye ametuonyesha haya, sio mimi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru.
Ngoja Mheshimiwa Naibu Waziri, sijakuruhusu. Naomba uketi kwanza. Umemaliza hoja yako?
So nilikuwa nafikiri anaendelea.
Taarifa unapokea au haupokei?
Mimi sijapokea kwa sababu mimi sija identify mtu. Nimesema mkuu wa wilaya alipewa 90 milioni. Na hii CAG wenyewe.
Hebu labda tuende kwenye ukurasa hebu ni sehemu ipi? Hebu tuende kirahisi zaidi ili kumrahisishia Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nitakuletea kwenye briefing, maana tunapewa na briefing za CAG. Kwa hiyo imetoka kwenye briefing yetu.
Ngoja. Kumrahisishia, amesema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba unaongea ambayo hayapo kwenye ripoti ya CAG. Sasa wewe unathibitisha unachokiongea ni cha CAG. Mpitishe kwenye ukurasa, kazi nyepesi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunafanya kazi na briefing za CAG. Kwenye briefing ya CAG aliyotuonyesha ipo hii.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa kuniona. Nataka nieleze jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mtoa hoja aelewe au anayeongea. Taarifa CAG kwa mujibu wa maneno yako ni kwamba kuna mkuu wa wilaya aliyetajwa specific. Huyo ndiye tunataka tumsikie hapa akitajwa. Lakini kusema kwamba wakuu wa wilaya wote wanachukua fedha, hilo jambo halipo. Na kwa bahati mbaya zaidi, msemaji hujasema nani, mtaje huyo mkuu wa wilaya, lakini usije ukasema kwamba wakuu wa wilaya wanachukua pesa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Hilo jambo halipo.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hebu tuelewane vizuri. Hebu ngoja kwanza. Tuelewane vizuri. Tunachangia taarifa ya CAG. Kwa hiyo ukisimama hapa ndio reference yetu. Sasa ndipo najenga hoja kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa hoja iliyopo ingekuwa general itakiwa fute, lakini umetuambia ni specific, kuna mkuu wa wilaya ametajwa kwenye taarifa alichukua fedha. Sasa tunataka utusaidie, ni ukurasa wa ngapi au ni kwenye kitabu kipi? Tumeelewana?
Taarifa Mwenyekiti.
Nimekuelewa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunafanyia kazi briefing ya CAG.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Ndiyo, na hiyo briefing anakuwa ameitoa katika ukaguzi wake.
Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo yeye ametuonyesha hivi na tumeifanyia kazi. Kuisema hapa hakuna makosa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Makamu mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokuwa anazungumza Mheshimiwa Conchesta Lwamlaza ambaye ni mjumbe wa kamati ya LAC ni jambo sahihi na la ukweli. Na hoja ya nani wakati anatoa maelezo yake amesema halmashauri ya wilaya ya Longido, mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kutaja tu wilaya ya Longido, huu ni ukaguzi wa 2021, manake ameshataja nani muhusika bila kusema jina. Nafikiri ichukuliwe hivyo mwenyekiti. Nakushukuru.
Haya, endelea Mheshimiwa Conchesta, kwa kuwa muda wako uliisha na kuongeza dakika moja uhitimishe hoja yako.
Na asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwanza meza yako imenilinda, na namshukuru makamu mwenyekiti, jambo nililolisema ni sahihi. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, I'm so careful, nimekuwa kwenye kamati hii zaidi ya miaka 7. Kwa hiyo siwezi kuropoka ropoka hapa, lazima niseme kitu ambacho kiko sahihi. Asante sana kwa nafasi hiyo ulionipa.
Na hayo ndiyo makubwa yaliyotikisa bungeni kwa siku ya leo. Langu jina ni Debora Munisi. Mwandaji wa kipindi hiki ni Emmanuel Charles.
Hivyo naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho tarehe 4 mwezi wa 11 2022 saa 3 asubuhi.